Wizara ya Kilimo imeongeza bajeti ya utafiti na uzalishaji wa mbegu za awali kutoka shilingi bilioni 11.63 kwa mwaka 2021/22 hadi shilingi bilioni 40.73 mwaka wa 22/23, sawa na ongezeko la asilimia 250. TARI pia inalenga kuimarisha miundombinu ya umwagiliaji, maabara za utafiti, vitendea kazi vya utafiti, mipaka ya maeneo ya utafiti, sambamba na kujenga miundombinu ya umwagiliaji katika eneo la hekta 854 kwenye vituo 15 vya utafiti wa kilimo.
Kipaumbele cha kwanza ambacho kimeainishwa katika bajeti ya mwaka huu ni kuimarisha utafiti na upatikanaji wa mbegu bora. Na hapa wizara yetu imeweza kutuongezea bajeti kwenye eneo hilo. Mwaka uliopita wa fedha tulikuwa na bajeti kama bilioni 11.63, lakini kwa mwaka huu bajeti yetu imeongezwa hadi kufikia bilioni 40.73. Lakini kipaumbele cha pili ni kuimarisha miundombinu ya umwagiliaji. Kama ambavyo mnafahamu, nchi yetu kilimo kwa asilimia kubwa kinategemea mvua. Na ukitegemea mvua na hapo hapo unataka uzalishe mbegu za kutosha kwa ajili ya wakulima, ukitegemea mvua unaweza ukakwama. Kwa hiyo dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba vituo vyote vya utafiti ikiwemo mashamba ya kuzalishia mbegu yanawekewa miundombinu ya umwagiliaji. Lakini pia kipaumbele kinachofuatia kitakuwa ni kuimarisha maabara za utafiti. Na hii maabara tunataka sasa ifanyiwe ithibati, iwe na viwango vya kimataifa, kwamba ukiweka sampuli ikipimwa hapa Tanzania TARI Mlingano na ikapelekwa Afrika Kusini au ikapelekwa maabara ingine labda kule Australia, wakiangalia majibu wakute yanafanana. Kipaumbele kingine ni kuimarisha vitendea kazi vya utafiti. Tukitekeleza haya yote, tunatarajia kwamba angalau asilimia 34 ya wakulima ambao sasa hivi tunao, tutaongeza kutoka 34.2 mpaka asilimia 50 ya wakulima waweze kuwa wanapata teknolojia sahihi kwa ajili ya kuendeleza kilimo.
Ronald Sonyo, Daima News, Dodoma.